Leo niko katika eneo linaitwa Waller hapa Texas nchini Marekani. Ni eneo ambalo tunaweza kusema ni nje kidogo ya jiji ama nje kidogo ya majiji, au unaweza kusema ni eneo ambalo liko mashambani kidogo. Ukifika huku nimeona kuna ng'ombe, kuna wafugaji, lakini kanisa hili limenifurahisha. Nimekuta hapa kanisa zuri sana ambalo utaliona muda sio mrefu kutoka hivi sasa. Angalia tangazo hili linavyoeleza kanisa lilipo, anwani ya kanisa na ratiba ya ibada. Lakini pia kuna namba ya simu hapo ya kanisa na kuna jina la mchungaji wa kanisa hili iko hapo. Kwa hiyo hayo yote ni maelezo. Angalia sasa kanisa hili, nataka nikuonyeshe kanisa hapa. Huku ni upande mwingine wa jengo ambayo nimeambiwa ni kanisa la watoto, lakini angalia, huu ni uwanja, sehemu ambayo watu wanaegesha magari na sasa hivi wanatumika kama uwanja, watoto wanacheza cheza hapa. Lakini huku ni nyuma ya kanisa. Angalia hili kanisa lilivyo kubwa kabisa. Kanisa la Waadventista wa Sabato Waller hapa Texas. Huku sijaona magorofa yamepandiliana ila nimeona tu nyumba nzuri, mashamba mazuri. Kama nilivyokujuza ni kwamba huku ni mashambani kidogo, watu wanafuga, wanalima na maisha yanaendelea, lakini kilichonifurahisha ni uzuri wa kanisa lao hili. Safi. Gari ndio inaingia hapo. Hapa ni mbele ya kanisa. Angalia kanisa hilo lilivyo, linavyopendeza. Unaweza kwenda kwenye tovuti yao ya kanisa la Waadventista wa Sabato Waller, Texas, ukaangalia, lakini pia wana YouTube channel yao.
Hi, my name is Reuben Caro. I am the pastor of the Waller Seventh-day Adventist Church.
How old are you? You look
Yeah, I'm 28 years old.
28.
28, yes.
Oh, and this church has how many members?
Membership is about 125. During the pandemic, we got like 90 attending.
So how did you become a pastor?
Yeah, I gave my life to Jesus at 16 and began to share my testimony with everybody I could come into contact with. And as I kept sharing my testimony with people, God gave me the desire to win as many souls to Him as possible. Yeah, no, I think if you have a good team of elders who could counsel with you and support you, instead of it just being one person, me, making the decisions, it's a board of elders doing it, so that always helps.
Naam, kama ulivyomsikia ni mchungaji kijana kabisa huyu ambaye bado ana nguvu na anaeleza kwamba yeye ni kijana mdogo tu, lakini anasimamia kanisa la Waadventista wa Sabato la Waller hapa Texas.
Serve God in your youth, you'll regret it later on in life if you waste those years for the devil. So start young, and when you get to heaven, you can look back on everything you did for Jesus.
Thank you so much, Pastor.